Nam, assalamu alaikum mpenzi mfuatiliaji na msikilizaji. Jina langu ninaitwa Dr. Abu Munawara na hii ni simulizi ya kusisimua, Mkataba Wangu na Jini la Kunipa Hela. Hii ni sehemu ya 7. Nashukuru sana kwa kuonyesha upendo wenu kwa kuandika next chini ya comment, na hii inanifanya nizidi kuwaletea vitu kwa wakati, tena katika hali iliyokuwa nzuri, uweze kuburudika huku ukielimika. Na kukumbusha, kama unatizama kupitia YouTube channel, hakikisha na subscribe, like, comment kwa kuandika next, kisha subiri mwendelezo. Hii ni sehemu ya 7, na kama unafuatilia kupitia TikTok kadhalika like, comment, share, pia hakikisha unatufollow. Tulipoishia katika sehemu ya 6 ya simulizi hii inayoitwa Mkataba Wangu na Jini la Kunipa Hela. Suheili akasema, do, kumbe yamepita mambo. Sasa mzee, nitawezaje mimi kuyahudumia majini? Isitoshe siishi Pemba, naishi bara. Mzee akamwambia, hiyo siyo kazi yangu. Sasa amka nikuonyeshe lango la kuingia kwenye utawala wa jini Falsaim. Sasa tusonge mbele na sehemu ya 7. Wakanyanyuka wote wawili, mzee pamoja na Suheil, na kutembea katika hatua kadhaa. Kisha baada ya hapo mzee akaanza kuongea, ni kama anaongea na mtu akijieleza, lakini Suheil hakuona mtu ambaye alikuwa akizungumza na mzee. Mara kidogo mzee akamshika Suheili mkono na kumwambia afumbe macho yake. Baada ya kufumba tu kidogo, Suheili akahisi kubadilika kwa hali ya hewa. Mara mzee akamwambia, sasa fungua macho yako kijana. Suheili akafumbua macho. Alipofumbua macho akaona wapo katika sehemu nyingine kabisa. Tena katika sehemu hiyo palikuwa na miti mirefu mno, na majengo yake katika eneo hilo yalikuwa ni marefu mno, ni kama walikuwa katika mji mwingine kabisa. Tena baadhi ya nyumba aliona za ajabu, maana zilikuwa juu ya miti. Ardhi ya sehemu hiyo ilikuwa ni laini kiasi Suheil kila akipiga hatua alihisi kama anadidimia ardhini, mfano wa mtu anayetembea juu ya tope au mchanga mwingi. Suheil akamuuliza, hapa ni wapi? Mzee akamwambia, kwani wewe unaona nini? Akajibu, naona miti mirefu, nyumba za ghorofa na ardhi pia ni laini mno. Mzee akamuuliza, ina maana huoni kiumbe chochote? Suheili akajibu, hapana, sioni kiumbe chochote. Mzee akasema, basi kuna jambo halijawa sawa. Naomba usimame hapa na mimi ninakwenda sehemu, nitarudi kukufuata. Kwa hivyo naomba usiondoke, unisubirie hapa. Yule mzee akaondoka na kuzunguka katika jumba moja refu sana lililoko karibu na maeneo yale. Baada ya kamuda kidogo kupita bila mzee kurudi, kama dakika 10 hivi, Suheili akamwona mwanadada mmoja mrembo na mzuri sana kwa umbo na macho. Mwanadada yule macho yake yalikuwa yanang'aa mno, alikuwa akivutia kwa rangi ya kupendeza. Yule mwanadada alikuwa akitoka ndani ya ile nyumba. Yule binti akatembea hadi mbele ya Suheil, kisha akaanza kuzungumza na Suheil, lakini akiongea lugha ambayo Suheili hakuitambua. Hivyo Suheili alishindwa ajibu kitu gani. Yule binti alivyoona Suheili hamuelewi, akagundua ya kwamba Suheili haelewi kile ambacho yule binti anakizungumza. Hivyo yule binti akaweka mkono wake kichwani kwa Suheili kama dakika 2 hivi ama 3, kisha akawa kama mtu anayesikilizia kitu fulani. Baada ya dakika kadhaa, yule binti akautoa mkono kwa Suheil na akajiwekea katika ulimi wake. Baada ya hapo, alipomaliza tu akamwambia Suheil, nifuate. Ni kama alikuwa akitafuta kuzungumza lugha ambayo Suheili anaielewa. Baada ya kugundua na kufahamu kwa haraka zaidi lugha ambayo Suheili anatumia, ndipo yule binti naye akamwambia Suheili, nifuate. Suheili akasema, pana mtu amenitaka nimsubiri na natakiwa nimsubiri, maana ndiye ninayemfahamu huku. Yule binti akamwambia, nimekwambia nifuate, maana hapa ulipo hupaswi kuwepo hapa, huenda ikawa ni hatari zaidi kwako, ninaomba unifuate. Yule binti akamshika mkono Suheil kisha na kuanza kuelekea katika ile nyumba alipokuwa ametokea, na ndiyo nyumba ambayo alikuwa amezunguka nyuma yake mzee Hemedi. Lakini muda kidogo Suheili akahisi kushikwa na mtu mwingine ambaye yeye hakumuona, kisha kuvutwa. Akavutwa kwa haraka. Yule binti alikuwa naye akawa anaona ni kama anaona kila kinachoendelea na anamuona mtu alikuwa akimvuta Suheili. Yule binti akawa anazungumza lugha ambayo Suheili hakuielewa. Tena hakuwa akijua nini ambacho alikuwa akizungumza. Lakini ni kama binti yule alikuwa akimtetea Suheili, lakini utetezi wake haukufaa. Suheili akachukuliwa na watu ambao hakuwaona, akapelekwa mpaka mahala penye jumba refu sana, kisha wakamweka sehemu. Akiwa katika hali ya uoga asijue nini kinaendelea, mara yule binti akatokea pale, kisha akawa anaongea na watu. Na baada ya muda kidogo, kumbuka ya kwamba anaongea, lakini wale wanaozungumza na yule binti Suheili hamuoni hata mmoja. Baada ya muda kidogo, yule binti akatoa kichupa kidogo, kisha akamimina katika mkono wake. Kilikuwa ni kidogo, ni kama mafuta amebeba, na kumpaka Suheili usoni. Baada ya kumaliza tu kumpaka Suheili usoni, Suheili baada ya dakika chache Suheili akayafumbua macho yake. Alipoyafumbua macho yake ili Suheili kufumbua mbele yake akamwona yule binti. Lakini alipogeuza macho pembeni, Suheili aliogopa sana, maana aliona watu, lakini walikuwa ni watu wa ajabu. Mmoja alikuwa na kichwa cha nyoka, yani ni mtu alikuwa na kichwa cha nyoka, lakini mwili ulikuwa ni wa binadamu. Wakati Suheili anamtazama yule mwenye kichwa cha nyoka na kiwiliwili cha binadamu huku akimwogopa, akatizama upande mwingine akamwona mwingine alikuwa na kichwa cha binadamu, lakini kiwiliwili chake chote ni kiwiliwili cha mbwa. Suheil akizidi kutizama na kuogopa, akaona mwingine alikuwa ni pundamilia, tena mwenye shingo ndefu, lakini kichwani kilikuwa ni kichwa cha binadamu. Suheil akaendelea kutizama kushoto na kulia, akaona wadudu wengi mno wenye maumbo makubwa mno. Suheili akaogopa sana, akaona sasa mwisho wake umefikia. Mara kidogo katika paa la nyumba hiyo kikashuka kiumbe cha ajabu. Suheili alipokitizama akaona kiumbe kile kilikuwa ni cha ajabu mno, sababu kilikuwa na kichwa cha mbwa, lakini mikono ilikuwa ni ya binadamu. Miguu yake ya kiumbe ile ilifanana na miguu ya ng'ombe, alafu kiwiliwili chote kilikuwa ni mfano wa kiwiliwili cha kinyonga. Yule kiumbe akaanza kumsogea Suheil, huku Suheil akiogopa, akiona ya kuwa mwisho wake umefikia. Msikilizaji, hii ni sehemu ya 7. Andika next, ninakuletea sehemu ya 8 kwa haraka mno. Andika chini next, comment, like, pia andika next katika comment, basi haraka nitakupandishia sehemu ya 8. Na kama unafuatilia kupitia TikTok kadhalika like, lakini pia andika next uone ninaileta haraka sehemu ya 8. Simulizi inaendelea kuwa moto. Kumbuka inaitwa Mkataba Wangu na Jini la Kunipa Hela. Ndio kwanza bado Suheil hajakutana na hilo jini la kumpa pesa. Tuone kisanga na shida na mambo yatakayoendelea katika maisha yake. Asante sana. Jina langu ni Dr. Abu Munawwara. Nambari yangu ya simu ni 0692 0746 49. Andika next nilete sehemu ya 8.